Utekelezaji sasa wa ile ahadi, hata kama hujaikuta, maanake alikuwepo mwenzio, yeye alishindwa, lakini wewe ndo tulikuja tukakupa eneo kwa ajili ya uwekezaji, basi wewe ndo ulibebe, kwa sababu tunasaidiana. Mwekezaji anasaidia serikali, serikali inamsaidia mwekezaji. Watu watahama, shughuli zitapanda juu kule, lakini lile soko, kwa sababu lazima kuwe kuna point, wavuvi wakishatoka wanafika kwenye landing site, wanafanya uchakataji wao, halafu ndo vitu vinaenda juu. Watu wote waweze kuendelea kufanya shughuli zao, lakini kwa utaratibu mzuri ambao unaeleweka na ambao utakuwa unaenda kwa misingi ya maridhiano.
Lengo la serikali ni kuimarisha zaidi katika eneo hili sekta ya uanikaji wa dagaa. Wanaelewa hilo, tumekaa nao, tutaendelea kukaa nao. Haja sasa ya kutafuta kusubiri Mkongo kuja hapa na kutulaia waanikaji. Serikali tutanunua kwa bei nzuri zaidi kuliko ya wale wa Kongo. Sasa hivi watu wanajadili duniani ni kuongeza thamani ya mazao yao. Na sisi tumeshaathirika kwa muda mrefu, tumeshadhulumika kwa muda mrefu. Sasa wananchi lazima wapate kipato kulingana na jasho lao.
Tuwatafutie eneo. Eneo tukatafutia kule mbele kule kwa eneo kule. Wakaenda kule hawataki sababu kuna mwamba, siku nzuri kakataa. Wakalikataa wenyewe hawakulitaka, lakini tulikuwa tayari. Ilikuwa jingine likaa liko chini kule, tukaenda kule vile vile wakalikataa, ikawa hakuridhika nalo. Ilikuwa iko sema kwa jengea tutajengea.
Namshukuru jirani yetu kwa kutoa dukuduku lake, kwa sababu kabla ya hapo sisi tulikuwa hatujui. Lakini ninachomwambia kwamba sisi hizo kelele zetu zinakuja kwa muda. Kwa hiyo kwa hapa tu ninachomuomba mwekezaji awe mstahamilivu mpaka hapo serikali itakapoweka sawa hiyo mipango yake.
Hivi ninavyokuambia, muda huu ninavyokuambia, ninadaiwa shilingi 30,000 kwa sababu bavua hili limekuwa ni baya. Sasa ninachomuomba mimi mwekezaji, atupendane sisi na yeye, atupende sisi na sisi tumpende, kwa sababu akisema kwamba yeye hatupendi sisi, basi keshaua familia yake. Na pia mwekezaji si mgeni huyu, na sisi ni mzaliwa wa kwetu.